Sasa moja kwa moja tunaelekea kwa Fatma Bugu. Fatma Bugu, hali yako kwa vipi kwa sasa? Naona umezingirwa sana, ni yapi mnatueleza hii leo?
Na jamaa anakula pipi hapo nyuma yako Fatma, akimaliza kugawia kidogo.
Ndio kabisa, nimezingirwa hapa kama unavyoona, na kwa kweli tokea mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutoa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022, Wakenya walikuwa wakiyasubiria kwa hamu na ghamu, lakini hivi leo pia kinara wa Azimio ameweza kuongea baada ya matokeo hayo kutolewa, na Wakenya wapo na maoni mengi hapa kuongea kuhusiana na swala hilo. Labda ukianza kwa majina yako, maoni yako ni yapi kuhusiana na speech ya kinara wa Azimio?
Well, kwa majina naitwa Josephat Mwaura. Kulingana na speech ya Mheshimiwa Raila Odinga, kinara wa Azimio, ni mambo ambayo nilikuwa natarajia, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa uchaguzi kutangazwa mshindi alafu Mheshimiwa Raila atoe speech yake. So la kusikitisha ni kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba mara hii, kwa sababu amejaribu mara tano bila kufua dafu, labda angeweza kukubali na nchi iweze kusonga mbele. Lakini katika speech yake ameleta na tension, wafuasi wake bado hawajui la kufata ni nini, hajaeleza kama anaenda kotini ama amekubali. So kulingana na mimi, ameacha wafuasi wake katika hali ya hatihati bila kuwapatia mwelekeo. Lakini tunawashukuru Mungu kwa sababu Hustler ameweza kutangazwa kama mshindi, na tuna imani kwamba huu ndio ukombozi ambao Wakenya walikuwa wanatarajia, ukombozi wa pili wa taifa la Kenya.
Naam, asante sana. Labda twende kwa mzee wetu hapa Salim, kama ulivyosema ako na peremende nyingi hapa, anaitwa hapa Team Hustler. Lakini kwanza kabisa tumeona kwamba rais mteule alichaguliwa hapo jana, na leo kinara wa Azimio ameweza kupinga ama kupuzilia mbali kwamba matokeo hayo ni ya sawa. Una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Naitwa Ruben Mutua Mwanzia, na kulingana na katiba yetu Raila Amolo Odinga ako na haki kwenda kutetea ushindi kama anaona amepokonywa ushindi ama kama alikuwa ameshinda ama kuna makosa yoyote, ako na haki. Kwa sababu nimeona msajili wa mahakama wameweka koti pale Milimani, amekaribishwa karibu hata hataenda mbali. Nimeona ikasemekana anangojewa, ni yeye anangojewa kwa maana ni urais. Nimeona imeandikwa urais. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila kwenda kuclaim haina shida. Sisi tunajua tulimpigia Ruto kwa sababu mimi kura yangu kiona nilipigia Ruto kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi kama Mkenya nilipigia Ruto kwa sababu atupunguzie katika uongozi wa Kenya hii. Kuna kutoka 1963 kuna nyumba tatu. Nyumba ya Kenyatta family, Odinga family na my family.
Kwa kifupi tu tuambie wito wako kwa rais mteule ambaye ameteuliwa.
Mimi wito wangu vile ningesema kwa rais mteule ambaye ameteuliwa ni kwamba kile kitu aliahidi wa Kenya, kama mimi ninavyoongea mahali yuko, kama naona hizi peremende, ni mmoja katika wale mahasara tunamongojea, kwa sababu ile kama hatatimiza ahadi, kama vile anasema mambo ya kuregesha port, wa pwani sasa wanajua huyu ataturegesha port within 10 days. Kwa hivyo asipofanya kile ameahidi wa Kenya, Mheshimiwa Ruto 2027 utakuwa na kibarua kigumu. Kwa hivyo tunamsihi atimize yale yote alituambia.
Asante sana. Labda tukisonga kwako, ukianza kwa majina yako, tumemwona kinara wa Azimio ameweza kuongea hii leo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na speech ambayo aliyotoa?
Asante sana. Kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametoa taarifa nzuri na ametuambia kitu ya kwanza tuwe na amani, kwa sababu Raila ni mtu wa amani tangu jadi, ni mtu amepigania mambo mengi, mabadiliko yote tunajua hapa ndio amehusika. Kwa hivyo kitu ya kwanza namshukuru Mungu na yeye Raila kwa sababu ameamua tukae kwa amani, na ndio hivyo sasa tunatimiza. La pili, ukiangalia Mheshimiwa Raila kwenye uchaguzi vile umeisha, hata si ametoka na hii idea kuwa kura zake zimekorogwa. Ile tume yenyewe, tume ile tuliamua tukachagua watu 7, watu 4 katika tume wametoka. Wakasema zile result zilitolewa hawahusiki kabisa na hizo result kwa sababu hawakuhusishwa katika zile result, na hiyo ni haki, na kikatiba unastahili uhusishe wenzako ukienda kutangaza chochote. Sasa tunaona kuna ule chairman wa IEBC alitangaza bila kuhusisha wenzake. Kwa hivyo hiyo ni evidence tu Mheshimiwa Raila amepata ya kuwa vile kura zake zimehujumiwa. Yeah, asante sana.
Asante sana. Tukija kwako, labda ukianza kwa majina yako, nawe maoni yako ni yapi hasa ukianza?
Majina yangu ni Albert Ouma.
My opinion is this, huh? Raila has done the best thing so far. Raila is a Democrat and he has behaved maturely. One, by telling his supporters to remain calm and maintain peace in this country, because peace is very important. Whatever happened at the Bomas of Kenya was a civil coup by somebody called Chebukati that cannot be allowed to go on. Because yesterday, if Raila was to behave immaturely, we could not be having a nation. But Raila behaved maturely, remained calm. He did not even issue any press statement. And a lot of money was spent. A lot of money was spent, taxpayers' money was spent, around 40 to 50 billion on this election. And the main reason as why we are going to election is to have the best, to have the citizen of this country deciding on their destiny, not one individual deciding on the destiny of Kenya. The IEBC commissioner, four of them have come out and said they were not included. There was no inclusivity in decision-making process of determining who was supposed to be the what? The winner. So in this aspect, it's not about Raila, it is about the commissioners, because the commissioners are seven. Out of seven commissioners, the majority who are four are opposed to the result that was released yesterday. And from the outlook of things, if you see what happened yesterday at the Bomas of Kenya, Chebukati is not a patriot in this nation, because there was no hurry to put this country at a dilemma, because it was having even up to day in the morning, even in the afternoon. They scrutinized the result, they come together as a commission, they work together and then give the Kenya the best kind of what? Result that can take this country forward. You remember we are having economic crisis in this country at the moment. If you are to waste a lot of money going back to election because of one individual in the name of Chebukati who want to please one side of the political divide, it is very dangerous and that one cannot go on. The voting right of Kenyan citizens must be protected, because if you don't get justice, no Kenya will go back to an election, knowing very well that election is always predetermined. So I thank Raila for coming out, and we encourage him to continue keeping peace so that we get justice.
Naam, asante sana. Tukimalizia na mzee, tukianza kwa majina yako, unaona kwamba speech ambayo kinara wa Azimio ameweza kuitoa ina athari yoyote kwa taifa hili?
Asante sana. Kwa majina yangu ni Mshendo Mwangi, mtetezi wa haki za kibinadamu kupitia kwa shirika la Heart Passion International Mombasa. Ningependa kusema kwamba Bwana Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wa ODM amejitokeza, ambayo ni jambo nzuri sana kwa wale ambao ni ama kwa maeneo ambayo yalimpigia kura. Tunajua vizuri sana kwamba katika yale maeneo yote yangependa kusikia vile yeye mwenyewe angependa kuwaeleza, na amejitokeza vizuri sana akasema kwamba yale matokeo hajayatambua na angependa ama hakutoa mwelekeo kusema ama anaelekea kotini.
Naam, asante sana. Naomba tu nikukate kidogo. Naam, tukirudilia tu kwako Salim mwenzangu huko studio, hayo ndo maoni ya wananchi kutoka kaunti hii ya Mombasa. Lakini kama ulivyosikia ni kwamba kila mmoja yupo na maoni yake. Kuna wale ambao wamekubaliana nayo na kuna wale ambao wamekataa, lakini cha muhimu ni kwamba taifa limehimizwa ama limesisitizwa kuwa makini na kuzingatia amani na kuto labda kuvuruga amani katika taifa hili. Kwa sasa tu ni hayo, mwenzangu labda hapo baadaye atakuja na taarifa kutoka kaunti hii kwa kina kuhusiana na swala hili tu kwa zaidi. Kwako.
Asante sana Fatuma Bugu huyo kutoka Mombasa, amezungumza na mji mzima wa Mombasa pale.
Lakini wana maoni tofauti tofauti tumesikia kutoka hapa kuhusiana na hali ilivyo.